Ambacho tumekuwa tukikabiliwa na ugonjwa wa corona, na kwa kuzingatia kwamba hali sasa hivi inaboreka, watalii wanazidi kuongezeka, na kwa maana hiyo shughuli zetu nyingi katika mahoteli, kwenye sekta binafsi, migahawa, wageni wameshakuwa ni wengi sana, lakini kumeonekana kama kuna kasintofahamu fulani hivi ambacho kimeibuka baina ya waajiri na waajiriwa. Kwa hiyo tumeomba kwamba leo muje ili tuweze kuwasilisha taarifa kwa jamii, lakini vile vile kwa waajiri ili tuweze kupeana maelekezo ya hatua ambazo tunatakiwa tuzichukue wakati tunafikia katika hatua hii ya recovery, kwa maana ya kurejesha hali yetu kwenye sekta ya ajira. Na niseme tu kwamba hii ni kazi yetu ya msingi kama wadau ambao tunasimamia sekta binafsi, kwa sababu tunataka tuepuke migogoro. Kunapokuwa kuna migogoro mingi baina ya waajiri na waajiriwa, inatuchelewesha sisi katika safari yetu. Ina maana tunajikuta tunachukua muda mwingi kutatua matatizo badala ya kutekeleza ajenda ambayo inatupaswa tuitekeleze, nayo ni kuhamasisha uwekezaji, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata fursa ya kufanya shughuli zao kwa ufanisi, kwa uwazi, lakini vile vile jamii zetu kwa huku ambapo wanawekeza pia wawe wanufaika wakubwa. Kwa hiyo tunataka tutoe mwelekezo kwa waajiri ili tuweze kufahamiana na tujue sasa wapi tunapoelekea, na wafanyakazi wetu wapate amani, lakini vile vile waajiri wetu wapate amani. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, kuanzia mwezi March dunia ilikumbwa na janga la COVID ambalo lilitangazwa kuwa ni janga la kimataifa, na baada ya kutangazwa huko shughuli nyingi za kibiashara za ujasiriamali zikaja zikasimama, jambo ambalo lilipelekea kwa mahoteli yetu ambayo wanaajiri zaidi ya asilimia 60 ya vijana wetu hapa visiwani kuanza kupunguza watu na kutoa likizo bila malipo. Sasa hivi hali inaboreka. Kwa takwimu ambazo tumezipokea mpaka kufikia Januari hii, zaidi ya watalii 77,000 wameshaingia ndani ya nchi, ambapo kuna ndege takriban 400 na ambazo zimeingia. Sasa waajiriwa wanaiona hii hali, lakini baadhi yao bado hawajarejeshwa kazini, na likizo za malipo zile katika hali ya kawaida kisheria inatakiwa isizidi miezi 6. Ikishafika baada ya miezi 6, matarajio ni kwamba yule mtu arejee katika kazi yake ili aweze kuendelea na kazi. Sasa wizara ili-issue circular namba 1 ambalo ni toleo la mwaka 2021, lilitolewa Januari 4, na inaonekana kwamba labda baadhi ya waajiri hawajaipata ile circular. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa hawajaipata ile circular, sasa tunataka tuchukue fursa hii kupitia hii press conference kutoa sasa maelekezo ambayo yanaendana na ile circular. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kutokana na kuwa biashara ya utalii imeanza kuimarika na hali kuanza kutengamaa, wizara imelitathmini hili jambo kwa kina na imeona kuwa hakuna uhalali tena wa hoteli hizi kuendelea kutoa extensions za likizo bila malipo. Madam hali imezidi inaboreka na inazidi kuboreka, hatuwezi tena tukasumia sababu ya janga la corona kama ndio kisingizio Cha watu kutokurejea kazini. Hivyo basi, ni matarajio yetu kama serikali kuwa wafanyakazi wote watarudi kazini na kuanza kazi ndani ya mwezi Januari hii 2021. Pili, serikali inawasisitiza waajiri wote kufanya mazingatio ya kuongeza muda wa mikataba ya kazi ya wafanyakazi ambao waliathirika kwa likizo bila malipo za muda mrefu. Kwa hiyo tunataka wazingatie hili kwamba kwa wale ambao walitoa likizo bila malipo kwa muda mrefu, tunawasisitiza waajiri wote wafanye mazingatio na kuongeza muda wa ile mikataba. Tatu, waajiri kuwalipa wafanyakazi viwango kamili vya mishahara kwa mujibu wa toleo la mishahara la mwaka 2017. Lakini nne, tunawashauri waajiri kufanya majadiliano, kukaa kitako na wafanyakazi wote ambao wamewaajiri na ambao bado labda hawajarudi kazini, wajadili kwa kina na kwa uwazi juu ya hali ya biashara ilivyo na changamoto ambazo wanazipitia kama waajiri, na mazungumzo hayo yashirikishe vyama vya wafanyakazi na hatimaye kuafikiana juu ya utekelezaji wake. Kwa hiyo component ya vyama vya ushirika, trade unions, lazima iwepo pindipo wanapofanya majadiliano hayo. Aidha, tunasisitiza kuyapa uzito makubaliano hayo na ni vyema kupata baraka za wizara yetu kupitia kamisheni ya kazi kabla ya kuanza utekelezaji wake. Kwa hiyo kwa taarifa hii nawaagiza waajiri wote kutekeleza agizo ambalo tumelitoa, agizo namba 1, toleo namba 1 la mwaka 2021 ambalo lilitolewa na wizara yetu kupitia kamishna, na kwamba kwenda kinyume na maagizo hayo ni kukiuka sheria. Kwa hivyo tuzingatie taratibu ambazo zimewekwa. Asanteni sana.